Mkulima kutoka kijiji cha Mandarawe, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, ameweza kujiunga na kikundi cha mradi wa RIPAT ulioletwa na shirika la RECODA ili kufikia ndoto zake katika kilimo na ufugaji. Katika dhana ya kapu la uchaguzi, yaani basket of options, lililoletwa na mradi, mkulima huyu ameweza kuchagua njia bora na kushinda changamoto kupitia elimu iliyotolewa na mradi wa RIPAT. Elimu hii imemfungua macho, kumwezesha kushuhudia mabadiliko makubwa kama sehemu ya mafanikio ya mradi ambayo yameathiri maisha yake moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Moses Daniel Meta, ni mkazi wa kijiji cha Mandarawe, kata ya Mandarawe, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Ni mwanakikundi wa kikundi cha Tuungane. Nilijiunga na kikundi mwaka 2022. Kikundi hiki ni cha mradi wa RIPAT kilicholetwa kwetu na shirika la RECODA. Kikubwa kilichonisukuma kujiunga na kikundi kwa sababu nilikuwa na ndoto za kupiga hatua katika maendeleo yangu, na katika ndoto hizo ina maana kwamba nilikuwa nimepanga nipitie kwenye kilimo na mifugo, lakini sasa sikuwa na uwezo ule wa kumpata mtu wa kuweza kunisaidia kufikisha zile ndoto zangu kule nako hitaji zifike. Kwa bahati nzuri mwaka 2022 shirika lilivyokuja hapa kutoa nani zake matangazo yake na kutupatia nini shirika linataka kutusaidia sisi, ndipo mimi nikapata msukumo wa kuweza kujiunga kwenye lile shirika, na kwa bahati nzuri nikaweza kufanikiwa kile ambacho kilikuwa kimeletwa na shirika. Mradi ulileta kapu la uchaguzi. Ndani ya kapu la uchaguzi kulikuwa na mradi wa nguruwe, kuku, mboga mboga pamoja na viazi lishe. Katika kapu la uchaguzi hilo mimi nimefanya vitu vifuatavyo kupitia kwenye kapu la uchaguzi. Nimechukua mradi wa nguruwe, lakini pia na kuku na mahindi lishe pamoja na viazi lishe na ndizi ambazo zilikuwa zimeletwa na mradi. Katika kapu la uchaguzi nimevichukua vile vitu ambavyo nimevitaja hapo, lakini kipaumbele kikubwa ni mfugo wa nguruwe ambayo nilikuwa nimeupenda kwa sababu ilikuwa ndani ya ndoto zangu toka kabla mradi haujaletwa hapa kijijini. Kabla ya mradi kuletwa kwenye kijiji chetu, nilikuwa na ndoto ya ufugaji wa nguruwe, lakini kulikuwa na changamoto. Kwanza, changamoto namba moja ilikuwa elimu ya ufugaji nguruwe sikuwa nayo, lakini mradi ulivyoletwa wakaniletea elimu ya ufugaji wa nguruwe, lakini pia wakaniletea jinsi ya kuweza kuwatunza hao nguruwe na jinsi ya kujenga mabanda ya hao nguruwe. Kwa hiyo baada ya kutunani vile kutupatia mafunzo yale yote, wakatuletea mbegu bora ambayo kwetu sisi huku hata kama ningekuwa na uwezo wa kusema kwamba nifuge nguruwe, bado mbegu zetu za huku mtaani si mbegu bora. Kwa hiyo walivyoniletea mbegu bora, ndipo nikaweza kuwatunza wale nguruwe katika mazingira ambayo nimefundishwa na mradi huu wa RIPAT, na mpaka sasa hivi nina mafanikio makubwa ambayo nimeyaona na ni mabadiliko makubwa ambayo ninayo toka nilikotoka kabla ya mradi na mpaka sasa hivi mradi ulivyofika, mafanikio nayoona ni makubwa sana. Nguruwe hawa nilikabidhiwa tarehe 10 ya mwezi wa 5 2023. Nilikabidhiwa nguruwe wawili, jike mmoja na dume mmoja. Huyu jike nilikabidhiwa akiwa na mimba na baadaye alizaa watoto 8. Watoto watatu nilikabidhi kwa wanakikundi watatu, nikabakiwa na watoto 5. Kati ya 5 nikambakiza mmoja jike kwa ajili ya kusaidiana na huyu niliyekabidhiwa na mradi. Wanne Nikawauza kwa ajili ya kupata pesa ya kuweza kunisaidia katika mazingira ambayo ninayo. Moja, ile pesa kila nguruwe mmoja nilimuuza kwa shilingi 120,000. Kwa hiyo nilivyopata ile pesa, mradi ulivyofika hapa, mazingira yangu yalikuwa sio mazuri. Kwanza nilikuwa na nyumba ya miti ambayo yenyewe juu nilikuwa nimewezeka nyasi, kwa maana kwamba hali ilikuwa sio mzuri. Lakini baada ya kuuza sasa nikaanza kuwa na maendeleo au mafanikio kuyaona. Moja, kununua tofali ambazo nime angalau kidogo kuweka nyumba kuibadilisha kwa angalau kwa asilimia fulani, lakini pia kiasi fulani kwamba mimi ninasomesha, nina mtoto ambaye mwaka huu ni kidato cha tatu, mwakani anamaliza. Kwa hiyo ikanisaidia kupeleka kule kiasi fulani kwa yule mwanangu, lakini pia ikanisaidia kiasi hicho kuweza kuboresha banda la nguruwe, lakini pia ikanisaidia kuweza kununua kuku kama wale wanaoonekana pale, ila kiasi hicho nikaweza kujibana kuweza kupata senti ya kujikimu hapa nyumbani.